Mimi Mdengereko Mtwara kwa Makonde, tukaambiwa hapa bwana, hapa bwana mmekuja, lakini hapa kuna shehe huyu hamwezi kula kwake hata siku moja. Tukwambia shehe Muislamu Mkristo? Muislamu. Ana tabia gani? Mchoyo tu kawaida yake. Tukaambiwa aliwezwa na mwanafunzi wake mmoja tu. Tukaambia tupeni kwa kisa ilikuwaje. Yule shehe na mwanafunzi wake kila saa 2 anakuja kusoma. Siku hiyo ulipikwa tumbo na ndizi ndani, unanukia ule. Yule mwanafunzi kaingia anagonga mlango tu, shehe anamwambia mke wangu, huyo mwanafunzi mroho kifiche kwanza iko chakula. Kikachukuliwa kikaekwa chini ya uvungu wa kiti. Yule mwanafunzi kuingia ndani kasikia harufu, kutazama kakiona kumbe mroho kweli. Akawa anapiga hesabu, siondoki mpaka nile hapa. Shehe naye kimoyoni moyoni anasema hapa akili kikitu. Waislamu vilipigwa vitabu mpaka saa 5 ya usiku. Shehe anasubiri mwanafunzi aondoke, yale mwanafunzi anasubiri yale ndo aondoke. Akamwambia wewe si uje kusoma kesho? Akamwambia ikiwezekana nitalala hapa hapa. Ulale hapa hapa eh. Akamwambia wewe Qur'ani nzima umehifadhi juzu ngapi? Akamwambia meshi shehe, katika kusoma kote Qur'ani nzima nimehifadhi aya moja tu. Siku zote zile aya moja msoma. Basi yule bingwa akapiga Suratul Kahfi. Musa anamwambia rafiki yake, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Musa anamwambia rafiki yake, lete msosi wetu, safari yetu ishakumbwa na njaa. Shehe alimtazama Qur'ani nzima aya moja. Tena aya yenyewe inahusiana na chakula tu basi. Au kakiona huyu? Akaona huyu hajakiona chochote, mtoto wa siku hizi, inawezekana kweli bwana. Akajipa moyo kidogo. Akamwambia basi mimi naenda kuswali pale sunna size qiyamul lail. Akamwambia swali shehe, mimi nakusubiri. Yule shehe akaona huyu mimi nitamkomesha, nitampigia sunna huyu, ataona zishi, ataondoka. Akiondoka mimi nakata naenda kula. Akanuia nawaitu swali sunnati rakamia, Allahu akbar. Alikuwa anajua akisema rakamia yule akai yule ataondoka, ataona hizi haziishi hizi. Yeye atakata, wewe sunna gani rakamia umeona? Nitakata nitaenda kula. Basi yule mwanafunzi alisema mama, na mimi nipe buli la maji nitawadhe. Shana sikiza, nataka kutawadha, nataka kufanya nini ila itoba huyu. Basi akatawadha akaenda kukaa pembeni ya shehe pale. Shehe anamtazama tu. Basi kidume akapiga nawaitu swali sunnati mpaka asubuhi. Akamwambia we, hakuna sunna mpaka asubuhi. Wewe unataka chakula, mke wangu weka tule. Mabwana kikaekwa ndo kikaliwa.